Ukija katika yale masiku ambayo yamebuniwa na yameletwa na wasiokuwa Waislamu na wanaoathirika na masiku hayo ni Waislamu. Angalia katika kalenda ya wasiokuwa Waislamu, kalenda ya miladi, kalenda ya Gregorian, Waislamu au wale watu wasiokuwa Waislamu, a'daul islami wal muslimin, wakaweka siku ambayo ni makhsus, wakaiita Eidul Hub, siku ya mapenzi. Ni Waislamu na vijana wangapi wa Kiislamu wanaoathirika na siku hiyo? Nguo za rangi nyekundu kuvaliwa na message kupelekewa Muislamu kutoka Muislamu huyu kumpelekea Muislamu mwingine, mwanamume kumpelekea mwanamke, na sherehe mbalimbali na kesha sehemu mbalimbali. Yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatabiri, kwa sababu huwa sadiqul masduq, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akasema fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam latattabi'unna sanana man qablakum latattabi'unna sanana man qablakum hadhwa al-qudhati bil-qudhah hatta law dakhalu juhra dabbin latabi'tumuhum aw ladakhaltumuh. Qulna ya Rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yanayojiri sasa hivi, haya yanayoendelea sasa hivi katika mujtamaat za Waislamu, haya kwamba Waislamu leo wanasherehekea Eidul Hub, ya kwamba Waislamu leo wanasherehekea Mother's Day, la kwamba Waislamu leo wananyoa machinja na aina mbalimbali za unyoaji, ya kwamba Waislamu leo wanavaa maguo mbalimbali yasiyokuwa na heshima, ya kwamba Waislamu leo wanasherehekea birthdays, la kwamba Waislamu wanafanya moja, mbili na tatu na nyinginezo. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri, na kuyatabiri kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni kwa Mwenyezi Mungu kashamteremsha wahi akamwambia awaambie Waislamu, la tattabi'unna sanana man qablakum, enyi Waislamu, hakika lam ta'kid, nun ta'kid thaqila, ta'kid mbili zimeingia ndani ya jumla hiyo au ibara hiyo anayotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tattabi'unna sanana man qablakum, hakika tena kwa hakika mutafuata na mutayaiga yale ambayo yameletwa na yalikuwa yakifanywa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Tena kufuata kwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam anatoa wasf daqiq, precise description, very particular. Hadhwa alqudhati bilqudha, mutawafuata tena step by step, hatua kwa hatua. Hatta law dakhalu juhra dab, hata lau kama wataingia katika tundu au shimo la kenge, latabi'tumuhum, mtawafuata humo ndani. Masahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam na kumuuliza, alyahud wan nasara ya Rasulullah, hivi unawakusudia mayahudi na manasara? Mtume anawaambia faman, ni nani akama si mayahudi na manasara, wengine watakuwa ni nani? Faman minan nasi illa hum, katika riwaya nyingine, nani katika watu kama si hao?